It's been a minute and it's taken me a while to just come out.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana na video moja kwenye mitandao ya X, kitambo alikuwa anaita Twitter, ya mwigizaji humu nchini, unamjua, unamsikia. Mwigizaji huyu anajulikana kama Brian Ogana Luwi. Brian Ogana Luwi alipata umaarufu zaidi baada ya kuigiza kwenye filamu tofauti tofauti humu nchini na kuonyesha umahiri wake wa kuigiza. Sasa kwenye video hii jamaa ameiposti kwenye mitandao ya X na Brian Ogana anaonekana yuko na msongo wa mawazo na ameelezea kidogo kuhusiana na machungu ambayo anayapitia, lakini pia hajapeana maelezo zaidi kuhusiana na kile ambacho kinamkwaza kimawazo. Ni video ya kitu kama dakika 1 na sekunde kadhaa akijaribu kuelezea mengi ambayo anayapitia, lakini hajasema kwa undani kile ambacho kinamkwaza haswa, na inaonekana jamaa huyu anahitaji ushauri nasaha. Unajua, katika hali ya jamaa huyu kuonyesha kuwa yuko katika msongo wa mawazo inamaanisha kuwa kuna jinsi amekwazwa kimawazo na maneno tofauti tofauti kwenye maisha, kwa maana siku hizi ukiangalia unapata kama maisha ni passport size. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube kwenye mitandao ya YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhaba habibi, tunawapenda zaidi.
And thing is just, I can't do this anymore. It's too much. This is it. The pain. I can't. I can't do this anymore. I just can't.